Mtazamaji, katika taarifa za michezo, na timu ya kandanda ya APS Bomet iliweka historia mwaka huu baada ya kunyakua nafasi katika ligi kuu ya kandanda nchini. Timu hiyo inatoka kaunti ya Bomet itacheza kwa mara ya kwanza katika ligi kuu ya soka nchini mwezi wa Septemba, ikiwa na matumaini ya kuyumbisha miamba wenye uzoefu katika ligi hiyo. Hata hivyo, swali kuu ni iwapo timu hii itang'aa katika mazingira haya mapya. Ripota wetu Hilary Anekea alikutana na timu hiyo wakati wa mazoezi na kabla ya msimu mpya, na sasa anatueleza.
Ikiwa imesalia wiki moja tu kabla ya msimu mpya wa ligi kuu ya FKF kung'oa nanga, timu iliyopanda daraja APS Bomet inaanza mazoezi ya kujiandaa kwa msimu mpya. Takriban miaka 8 tangu kuanzishwa kwa timu hiyo, Bomet inaingia kwenye ligi kuu kama mabingwa wapya wa ligi ya NSL. Mabingwa hao ambao ni wenyeji wa uwanja wa Bomet IAAF wameonyesha matumaini makubwa ya kupiga hatua na kutwaa taji la ligi kuu.
Target yetu kwanza this year, this season ni kuweza kubaki katika league, na sio kubaki katika league tu, bali kuwa katika position nzuri. Hiyo ndo target yetu this year, this season. So after that tuta plan tena next. Yeah, but kulingana na vitu tucheza NSL, NSL was a must win kila matches. So ukiona Premier League more tactical na more technical. So lazima approach yetu tabadilika kidogo.
Tuko huko to compete. Yeah, we want also to make history. There is this team Leicester ilitoka championship na ikabeba kikombe. So I always say, why not APS Bomet FC? So we are there. If not win, we are there to compete.
Mwenyekiti wa timu hiyo Adan Mohamed anathibitisha kuwa timu hiyo itaingia kwenye ligi kuu ikiwa na wachezaji wake wengi kutoka ligi ya NSL, lakini mabadiliko machache kwenye kikosi hayaepukiki.
Wale vijana walikuwa tulipanda na wao NSL, naamini hatuta drop, na kama hata ni labda ni wale labda walikuwa kwa bench mbili tatu ambaye tumeona kwa muda hawajacheza vizuri, hata hao tutaweka kwa ile timu zetu za chini. So but wale ambaye tulikuwa na wao na wamefikisha timu mpaka hapa, I think tuta kuwa na wao na tuhakikishe kwamba at least tumepata watu experience kitu kama wanne watano, wale ambaye tayari wanaweza saidia hawa na kujaribu kuwaonyesha ni nini ambaye inafanyika katika hii kitengo ya ligi ya juu.
Hata hivyo, wanapoingia kwenye ligi kuu, swali ni je, wataendelea kung'aa kama hapo awali?
Lazima pia players lazima understand. So that's why tunajaribu kufanya pre-season ili tuweze kuwatengeneza kimind, wakuwe setup yao ikuwe lazima tunajua tactical tutakuwa tuna approach teams aje, tukiwa away, tukiwa home. The way tuna attack, tunacheza home, hatutacheza hivyo away. Kwa sababu ukienda hivyo Premier League hautapigwa.
APS Bomet ilianza matayarisho yao ya msimu ujao kwa ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Nation FC katika uwanja wa shule ya St Mary's jijini Nairobi. Wachezaji wa APS Bomet wanapojiandaa kwa ajili ya ligi kuu ya kandanda nchini, ni matumaini yao kwamba wataendelea kung'aa kama msimu uliopita katika ligi ya NSL. Hilary Enekea, NTV Michezo, Nairobi.